Wa Magoti TV, karibu kwenye mahojiano makini haya ambayo tunafanya kwa muda huu. Na jioni ya leo tunahitaji kujifunza mambo machache kumhusu mwinjilisti Magoti. Japhet Magoti ni nani? Ndilo ambalo tunaenda kuzungumza katika masaa haya. Mimi ni mtangazaji wako Ezra Nyamoha. Nikuombe hapo ulipo basi ujiandae, uandae kifaa chako cha teknolojia kwa ajili ya kupata hizi habari. Unaweza ukashare linki na kusubscribe ili unapata updates pale ambapo tunaweka kitu kwenye Magoti TV. Nikukaribishe sana masaa haya. Mwinjilisti Magoti, karibu sana.
Asante sana.
Ya leo tunahitaji kuzungumza na wewe na mtazamaji wetu anahitaji kukufahamu, maana umekuwa ukihubiri muda mrefu na watu hawajafahamu kwamba Magoti ni nani.
Karibu.
Siku ya leo tunahitaji kukufahamu. Karibu sana.
Asante sana. Kwanza kabisa nina mshukuru Mungu sana na pia nakushukuru sana mtazamaji kwa kutenga muda wako ili tuweze kuungana katika kipindi hiki ambacho ndugu yetu mtangazaji Ezra Nyamoha amependa uweze kunifahamu. Ninaitwa Japhet Magoti Matoti. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Nimezaliwa ndani ya kanisa hili la Waadventista wa Sabato ambalo ninalitumikia, lakini pia ni baba mwenye familia, lakini pia ni mme mwenye mke. Mke wangu anaitwa Veronica Kanick, lakini Mungu ametubariki kuwa na watoto wawili. Kwa sasa tunavyozungumza, makazi yetu ni jiji la Mwanza, ni upande wa kanda ya ziwa, kanda ya ziwa Tanzania. Tumepakana tu, yani tuko ndani ya ziwa Victoria, tumepakana na mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Geita, kidogo na mkoa wa Mara. Hapo ndipo Mwanza, mahali ambako makazi yetu yalipo kwa sasa.
Asante. Umesema kwamba una familia na mke wako kwa majina ni Veronica. Ya, inaonekana familia yako ni familia ya kiroho. Mtazamaji angependa kujua jinsi ambavyo familia yako ilivyo na jinsi inavyokusupport katika hili swala zima la mambo ya Injili.
Kwanza kabisa ninamshukuru Mungu sana kwa zawadi aliyonipatia ya mwanamke. Kwa kweli Veronica ni zawadi, na rafiki yangu Nyamoha utakubaliana pamoja nami, mara kadhaa sichoki kumtaja kwa sababu ni zawadi kubwa ambayo Mungu alinipatia ya huyu mwanamke wa pekee Veronica.
Ndio.
Familia yetu si tu ya kwamba ni ya kiroho, lakini pia ni familia yenye upendo, familia yenye furaha, familia yenye vicheko. Ni mara chache kuona nyumbani kwangu kuna huzuni.
Amina.
Mimi na mke wangu ni marafiki, mimi na watoto ni marafiki, na hata baadhi ya watazamaji ambao huwa wanafuatilia status zangu za kwenye WhatsApp huwa wanashuhudia, wengine mpaka wanafurahi wanavyoona ninavyocheza na watoto wangu, ninavyocheza na mke wangu. Kwa hiyo ni familia ya namna hiyo, si tu ya kwamba ni familia ya kiroho, lakini pia ni familia ambayo ni familia iliyojaa furaha, upendo. Na nimemuomba Mungu sana ya kwamba familia yangu isiwe na chembe ya huzuni hata kidogo.
Ya, maandiko yanatuambia kwamba mke mwema hutoka kwa Bwana. Unawezaje kumwambia mtazamaji kwamba na kushuhudia kwamba Veronica ametoka kwa Bwana?
Hilo swali kwanza nimeulizwa na watu wengi sana baada ya kuona ninakuwa namtaja sana mke wangu. Nakubaliana na wewe kwanza ya kwamba mke mwema mtu hupewa na Mungu.
Ndio.
Mali na vitu vingine mtu anapewa na wazazi, lakini mke mtu hupewa na Mungu. Veronica nilimpata kwa njia ya maombi.
Ndio.
Veronica alikuwa anasali kanisa moja pale Dar es Salaam linaitwa Mzizima.
Ndio.
Wakati huo alikuwa ni mwanafunzi wa chuo kikuu akisomea masomo yake ya udaktari chuo kikuu cha Muhimbili. Kwa hiyo alikuwa anaenda kusali au kushiriki ibada pale kanisa la Mzizima. Wakati ule nilikuwa ninaalikwa sana kwenye ile kanisa kwenda kuhubiri, na Veronica alikuwa anahudhuria, ila utashangaa kusikia ya kwamba sikuwahi kumfikiria, japokuwa yeye alikuwa ananiambia alikuwa anapenda sana mafundisho, akisikia niko pale kanisani alikuwa anahudhuria na wenzao. Kwa hiyo nilikuwa sijawahi kumuona, ila siku moja nilifikia hatua sasa nikasema nataka mke wa kuoa.
Sawa.
Mimi nilikuwa nimeshamaliza masomo yangu ya chuo kikuu. Ninashughulika sasa na mambo tu haya mengine ya utafutaji na kazi ya utumishi. Nikasema hebu nifunge siku 40. Nilijisikia tu nipate ule msukumo ya kwamba nifunge siku 40 ili nipate mke wa kuoa. Ilipofika siku ya 35 ya kufunga kwangu, nikawa nimealikwa hilo kanisa la Mzizima.
Sawa.
Mchungaji wa pale akaniambia ya kwamba alikuwa anaitwa mchungaji Shehemba wakati ule. Akaniambia, Magoti, ninaomba uende kuwahudumia watu wa Mzizima. Basi nikaenda kuhubiri kwa sababu nilikuwa kwenye mfungo, ilikuwa ni siku ya 35 ya kufunga kwangu.
Sawa.
Nilipomaliza tu kuhubiri, sasa nikaenda mahali fulani kwa ajili ya kupumzika. Sasa Veronica kwa sababu alikuwa ni mwanafunzi wa chuo kikuu, wale wanafunzi walikuwa wana tabia ya kukaa wanakula chakula kwa pamoja.
Sawa.
Na unajua lile kanisa la Mzizima limezungukwa na different colleges, vyuo mbalimbali.
Okay.
Kuna CBE, kuna IFM, kuna Muhimbili, kuna DIT. Kwa hiyo vijana wengi pale wanachuo walikuwa wanakusanyika pamoja wanakula chakula. Sasa kiongozi wao akasema hebu tumtafute na Magoti mhubiri aje tule naye chakula. Kweli akatuma vijana wawili, wakanikuta nilikuwa nimekaa tu mahali ninasoma Biblia, wakaniomba kwenda kula chakula. Sikutamani kula kwa sababu nilikuwa kwenye mfungo. Ila wakaniambia basi kama hautafunga, kama hautakula, tunaomba basi tukakae tu na vijana wenzako. Na mimi kweli nilikuwa nimeshaboreka kukaa pale peke yangu nikisubiri vipindi vya jioni. Nikasema okay, acha niende kukaa na wenzangu. Sasa Veronica siku ndo alikuwa anagawa chakula, she was serving.
Okay, okay.
So kwa kweli Veronica alipopita mbele yangu,
Hali ya hewa ikabadilika.
nilisikia kitu moyoni kinapiga shwa. Yaani kajikuta nimempenda sana. Nimempenda sana. Sasa nikamuuliza rafiki yangu wa pembeni hapa, bwana, huyu msichana unamfahamu? Akasema ninamfahamu, naomba namba yake ya simu. Akasema sina. Na huyu wa pembeni sina. Sasa nitaipataje? Wakati na wazawaza hivyo, Veronica akanisogelea. Akaniambia, samani mtumishi, unapenda nikuwekee wali na maharage au wali na nyama? Ile sauti ilipogonga kwenye masikio yangu nikasahau kama nimefunga.
Aha.
Pale pale nikamwambia, naomba uniletee chochote. Naomba uniletee chochote, na kufunga kukaishia hapo.
Akafungua mfungo.
Akafungua mfungo, yani nikampenda kuliko maelezo. Baadaye nikamuomba kiongozi wao, sasa tumemaliza kula, nikaomba kiongozi wao kushukuru kwa ajili ya chakula, lakini lengo ilikuwa sio kushukuru, lengo nitapataje namba ya simu ya Veronica.
Ndio. Sawa.
Sasa nikatumia tu ujanja ujanja fulani hivi ya kwamba jamani, naombeni namba zenu za simu niwe ninawaombea. Kwa hiyo naomba nipitishe karatasi, kila mtu aandike jina lake na aweke namba ya simu, lengo nipate namba ya Veronica.
Ya Veronica.
Basi nikaipata, tukaanza mahusiano na hatimaye ndiye mama wa watoto wangu na ni mke wa furaha yangu.
Asante mpenzi mtazamaji wa Magoti TV. Umesikia kwa kifupi jinsi mwinjilisti Japhet Magoti alivyokutana na Veronica na familia yake na namna gani na mke wake. Kwa maandiko yanaposema kwamba mke mwema hutoka kwa Bwana, kweli kwa maneno hayo aliyoyasema inaonekana kwamba ametoka kwa Bwana. Sasa nije tena kwako mwinjilisti Magoti. Watu wanaposikia kwamba wewe ni mhubiri wa Injili wanadhani kana kwamba wewe labda huna shughuli zingine, au wanadhani kwamba labda ulienda moja kwa moja chuo cha uchungaji basi ukawa mchungaji ukaanza kuhubiri. Elimu yako imekaaje na una taaluma gani tofauti na hii ya kuhubiri Injili?
Asante sana. Ninamshukuru Mungu sana. Mungu kwanza kabisa mimi nimetoka kwenye familia ya kichungaji pia. Lakini pia nimeanza kumtumikia Mungu nikiwa bado mdogo sana. Nikiwa darasa la tatu tu, mchungaji Elias Swita ni moja ya mashahidi ambao walinitamkia nikiwa bado mtoto mdogo sana katika level ya Adventurer na Pathfinder kwenye vile vyama vya kanisa, kwa sababu nilikuwa ninafanya vizuri sana wakati ule nikihubiri nikiwa bado mdogo, na pia nilikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweka mistari ya Biblia kichwani.
Sawa.
Na ndio maana hata saizi kuna wakati mwingine watu wanashangaa, naweza nikasimama nikahubiri hata wiki mbili pasipo kushika Biblia, ninataja tu mistari, kwa sababu toka nikiwa mdogo ni kipawa ambacho Mungu aliweka ndani yangu.
Yeah. Ni kweli. Ni kweli.
Mimi nimesoma shule ya msingi, shule moja inaitwa Mshikamano, iko Musoma. Nilipomaliza pale nikaenda Musoma sekondari. Nilipomaliza form 4 nikaenda Pugu sekondari kusoma kidato cha 5 na cha 6. Nilipomaliza tu kidato cha 5 na cha 6, sikwenda chuo kikuu moja kwa moja. Nilienda nikafanya diploma ya ualimu. Kwa hiyo mimi ni mwalimu pia. Nilipomaliza pale nikaenda nikafanya masomo ya kichungaji.
Okay.
Kwa hiyo nilipomaliza masomo ya kichungaji, nikaenda nikasoma sasa masomo ya uhandisi, engineering. Mimi nimechelewa sana kufanya engineering kwa sababu nimejiunga chuo kikuu cha engineering mwaka 2009.
2009, yes.
Kwa hiyo nikajiunga pale nikamaliza 2013. Baada ya hapo kabla ya hapo kanisa liliniita kufanya kazi kabla sijajiunga. Nikafanya kazi kidogo kama miezi 7 kama mchungaji. Baadaye nikatambua ya kwamba wito wangu ni uinjilisti. Kwa hiyo nikaomba barua, nikaandika barua ya kwenda kusoma, yani likizo isiyokuwa na malipo ya kwenda kusoma.
Sawa.
Kwa ndo nikaenda chuo kikuu kufanya masomo ya engineering. Unaweza ukaniuliza labda tu nikujibu kwa nini uliamua engineering.
Yeah.
Mimi ninapenda sana mathematics.
Okay.
Ninapenda sana hesabu. Lakini pia zamani huko niliwahi kutamani sana kuwa engineer. Japokuwa babangu alitamani sana niwe mchungaji. Nilitamani sana kuwa engineer. Kwa hiyo nikasema nitimize moja ya njozi yangu.
Yeah.
Kwa hiyo nikafanya engineering. Baadaye nilipomaliza engineering mwaka 2013 nilipata kazi. Nilipata kazi serikalini, nikatumikia kwa muda mfupi sana serikalini, kwa wakala wa barabara TANROADS.
Okay.
Nikatumikia muda mfupi sana kwa sababu ya kazi ya utumishi. Kwa kweli bosi wangu kidogo tulitofautiana kwa sababu ya misimamo yangu ya imani.
Sawa.
Kwa hiyo nikaamua kuacha kazi serikalini. Mwaka 2014 kuna kampuni ya ujenzi hapa Mwanza inaitwa Exact Line. Wakawa wanatafuta engineer, na hata kuja Mwanza nako pia si ya kwamba walikuwa wanatafuta engineer, bali nikiwa Dar es Salaam sasa tu ninashughulika na mambo yangu, nimeshatoka kwenye ajira ya serikali kwa sababu ya misimamo ya imani na kuhubiri. Sasa nikawa tu ninaendelea na kazi ya uinjilisti pale Dar es Salaam. Huyu bosi wangu aliyenileta Mwanza 2014, mtoto wake alipata changamoto ya macho, akawa hawezi kuona, akawa kipofu kabisa yule mtoto. Sasa babake akawa ameenda Dar es Salaam kushughulikia visa ili wampeleke India kwa ajili ya matibabu. Baada ya kupita kwenye hospitali zote za hapa Mwanza, na hospitali zote za Tanzania zile ambazo ni kubwa, kujua kwa nini huyu mtoto amekuwa kipofu. Sasa babake akaja Dar es Salaam kushughulikia mambo ya visa na taratibu zingine za usafiri za kumpeleka mtoto India ili kujua kwa nini macho yake hayaoni, yani mtoto amekuwa kipofu kwa sababu gani.
Kwa nini amekuwa kipofu?
Sasa huyo mtu ndugu yake alikuwa mzee wa kanisa la Magomeni.
Sawa.
Ndugu yake alikuwa mzee wa kanisa la Magomeni, alikuwa anaitwa Jeremia Lima. Somebody Lima, kama kwenye ATAPE uliwahi kumsikia, amewahi kuwa pia muwazini wa ATAPE.
Ya. Ndio.
Sasa huyo ndugu yake ndo akamwambia mdogo wake ambaye sasa ndiye aliyekuwa na hiyo kampuni ya ujenzi ya kwamba kwa nini usimtafute mtu anaitwa Magoti akamuombea mtoto wako.
Sawa.
Basi akampa namba yangu, tukakutana naye pale Dar es Salaam. Sasa yule aliyeniita hakujua mimi ni injinia pia, na wakati huo sikuwa na kazi. Basi akaniambia ya kwamba unaweza kwenda kumwombea mtoto wangu, lakini yuko Mwanza. Nikaambia sawa. Wakati mimi nilikuwa nafanya juma la maombi Segerea, kanisa linaitwa Segerea.
Sawa. Sawa.
Nikaambia naendesha juma la maombi Segerea. Akaniambia kama utaweza nikukatie tiketi ya ndege ya usiku, uondoke usiku ukamuombea, alafu nikukatie tiketi ya asubuhi kurudi.
Urudi.
Basi sawa. Nikamwambia ya kwamba unaweza kuja na mwambie mke wako aje na huyo mtoto airport. Kweli
Ili umalizie kazi pale pale airport.
mtoto alipokuja, tumeshuka tu kwenye ndege naingia kwenye gari. Pale pale mtoto akasema, baba ninaona.
Ah!
Sikumuombea, yani ile tu tumekutana yule mtoto pale pale akasema ninaona.
Ninaona.
Unajua Mungu ni wajabu sana.
Kweli.
Kwa kweli mimi mwenyewe nilishangaa, babake akashangaa, mamake akashangaa. Sasa wakati tunarudi tunaenda nyumbani kwa ajili sasa ya kupumzika, kwa sababu sasa ajenda ya maombi haipo tena, mtoto ameshaona.
Imeisha.
Ndio tukaanza kupiga piga story pale. Yule baba akataka kujua kama wewe ulivyoniuliza hilo swali kuhusu elimu yangu. Nikamwambia mimi ni injinia, na wakati huo alikuwa na uhitaji mkubwa sana wa injinia, sababu kuna mradi alikuwa ameupata unamhitaji injinia.
Sawa.
Kwa hiyo akaniambia kama anaweza akaniajiri. Nikamwambia mimi niko tayari, lakini nakupa masharti. Mimi ni mhubiri wa Injili. Kama utaniajiri lazima uruhusu niwe nahubiri Injili na pia kufanya kazi Jumamosi na vitu kama hivyo. Akaniambia yani kwa kweli kwa hili tu la mtoto wangu kuona pasipo kumuombea, yani wewe hata ukiniambia unataka nini mimi nitafanya. Kwa hiyo ndo nikaja Mwanza 2014 nikaajiriwa kwenye hiyo kampuni. Basi nikafanya kazi kwenye hiyo kampuni kwa muda wa miaka miwili. Lakini kipindi hicho pia nikawa ninajiendeleza, nikasoma masomo ya saikolojia na counseling, lakini pia nikasoma na masomo mengine ya sijajua Kiswahili chake kizuri, project management wa miradi ya, kwa hiyo nikasoma hiyo pia.
Usimamizi wa miradi mbali mbali mbali.
2016 nikaacha kazi, nikaamua kuanzisha kampuni yangu mwenyewe ya ujenzi nikishirikiana na mke wangu, ikawa inaitwa JV International Limited.
JV.
Ya JV. Sasa JV nadhani ni rahisi kujua, Japhet Veronica. Kwa hiyo 2016 tukaanzisha kampuni ya ujenzi. Basi tukaendelea, tukawa tunafanya kazi za ujenzi na kazi za injili, lakini baadaye nikaamua sasa kuingia kwenye wito moja kwa moja wa utumishi ambao sasa ndio nautumikia mpaka sasa, ya kwamba asilimia 90 karibu na 5 ya muda wangu ni injili. Basi ndio hivyo.
Wow, asante sana Mwinjilisti Japhet Magoti. Mpenzi mtazamaji wa Magoti TV, tunapita kwenye safari ya Japhet Magoti. Unaweza ukaona ni jinsi gani Mungu ana makusudi na watu wake. Na hata we hapo ulipo, Mungu ana makusudi na wewe. Siku yako ikifika na muda wako ukifika, Mungu ataamua ni lipi ambalo linapaswa lifanyike kwa muda huo. Sasa ilikuwaje sasa ukawa mwinjilisti na sio engineer? Msikilizaji anahitaji kujua kwa kifupi kwamba yani point ya kuacha hapa na kuja hapa ni ipi?
Unajua ukisoma kwenye kitabu cha Waefeso, Mungu ameweka huduma Kuna huduma mbalimbali, kuna mitume na manabii, maaskofu, walimu, wainjilisti.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nilitambua ya kwamba huduma au wito ambao Mungu ameweka ndani yangu ni ya uinjilisti. Mwinjilisti ni mtu wa namna gani? Ni mtu wa kwenda kufyeka mapori. Ni mtu wa kwenda kuwatangazia watu habari ya Yesu na akawaleta kwa mchungaji, mchungaji akawachunga na askofu. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho niliona ambacho Mungu ameniitia cha uinjilisti. Ndio maana nikaacha vingine vyote hivyo na nikaingia katika huduma au katika wito huu ambao Mungu ameniitia uinjilisti.
Ya, kwenye kazi ya engineering nikiwa na maana ya usimamizi wa majengo, madaraja labda na mabarabara, kumekuwa na kilio kingi sana kwa watu waliopewa shughuli za namna hiyo. Unakuta mtu amesimamia mradi engineer, alafu ule mradi unaonyesha kwamba hauna matokeo mazuri, vipimo vilivyotumika sio sahihi, mradi au jengo linaanguka. Huoni kwamba wewe kwa kuwa ni mtu wa Mungu ambaye ni mwaminifu, ulipaswa usimamie mambo ya miradi hiyo ambayo kwa sehemu kubwa sana ni malalamiko kwa kila mtu?
Ya, kuna Biblia, Mungu wetu ni mwema sana. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Zaburi 32 mstari wa 8, anasema ya kwamba nitakufundisha, nitakuonyesha njia, nitakushauri, jicho langu likikutazama. Ya kwamba ukimweka Mungu namba moja, yeye anafanya ya kwako. Lakini namba mbili, Mungu anasema kwenye kitabu cha Isaya 43 mstari wa 4 ya kwamba ukiwa wa thamani machoni kwa Mungu, nitanyanyua watu kwa ajili yako. Kwa hiyo Mungu anatuletea watu wanaotusaidia katika hizi kazi, na ndio maana sijawahi kupata changamoto yoyote kwenye kazi zozote ambazo nimewahi kuzifanya nikiwa nipo au nikiwa sipo. Na utagundua ya kwamba muda mwingi huwa sipo, ninautumia kwa ajili ya kazi ya Mungu, lakini Mungu ananiletea watu ambao hao watu ndio wanasimamia hizo kazi.
Ni kweli.
Na kitabu cha Yohana pia kinasema ya kwamba mtu akinitumikia Bwana atamheshimu.
Okay.
Kwa hiyo kazi zetu sisi, mimi na mke wangu, ni Mungu ndiye anazisimamia mwenyewe kwa njia ambazo hata sisi wengine huwa tunashangaa.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo hao wengine ambao unaona wanapata hasara, wanapata changamoto, nadhani hawajajua lile fungu linalosema ya kwamba tafuteni kwanza ufalme wangu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Tena Mungu mwenyewe anasema tazameni ndege wa angani. Kwa hiyo sisi tumeamua kumpa Mungu nafasi ya kwanza, na haya mengine anayafanya yeye mwenyewe kwa njia ambazo hatuwezi kushangaa. Na hata kuna mtu aliye kuniuliza ya kwamba sasa Magoti, utakapoingia kwenye hizi kazi za ujenzi, hizi kazi si unajua huwezi kuzipata mpaka utoe kidogo.
Yeah.
Mungu ni mwema, sijawahi kutoa hata shilingi 100.
Amina.
Na Mungu ananitengenezea njia katika namna ambayo siwezi kuelezea. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana.
Asante. Kwa lugha nyepesi ni kwamba wewe ni mwinjilisti, mhubiri wa Injili na vile vile ni injinia, una kampuni ya kazi ya uhandisi. Vinafanya vyote kwa kazi kwa pamoja.
Sasa hivi natumia muda mwingi sana kwenye kazi ya Mungu kuliko kwenye kazi ya uhandisi.
Ile kazi ile inaendelea, watu hapo wanaisimamia, inaendelea kama
Muda mwingi sana sasa hivi ni kazi ya Mungu.
Amina.
Yaani sasa hivi natumia muda mwingi sana kwenye utume kwa sababu Mungu nimegundua ya kwamba sina ninachohitaji zaidi ya kumtumikia. Sina ninachohitaji zaidi ya kumtumikia. Kwa hiyo muda mwingi sasa nautumia kwenye kazi ya Mungu.
Asante. Najua kazi ya Injili ina safari ndefu. Nimeona wahubiri wengi miaka ya nyuma, miaka ya 80, miaka ya 80, miaka ya 90 walikuwa wanahubiri bila vyombo, na baadaye wakaja na vipasa sauti, lakini no, tulikuwa tunatumia redio, unaweka FM ile unahubiri muda huo wote uliohubiri mpaka sasa. Hebu tupitishe hapo tuone jinsi gani ulivyopata changamoto za Injili na hadi sasa ambapo sasa mtazamaji anaweza akatutazama kupitia vyombo vya kisasa kabisa tofauti na zamani.
Kumbuka nimeanza miaka ya 90.
Ndio.
Mimi mahubiri yangu ya kwanza ya hadhara nimeyafanya mwaka 1998.
Mkitumia vyombo au kavukavu?
Tulikuwa tunatumia vyombo lakini sio kama hivi vilivyopo leo.
Ndio.
Mic zilikuwepo kimsingi, lakini zilikuwa sio kama zilivyoboreshwa sasa hivi.
Sawa.
Lakini sehemu nyingi ambazo tulikuwa tukihubiri hususan vijijini, tulikuwa tunahubiri pasipokuwa na vyombo.
Ndio.
Unaenda tu mahali unasimama unahubiri. Tukawa tunatumia zile sijui sasa tunazihitaje zile zinazotumika, zile dawa ya mende na ya kuonja ipo, vile vipaza sauti vya mkononi vile, unashika unatumia hicho kuhubiri na unaweka zile, tulikuwa tuna zile radio za zamani zile, unaweka kanda,
Vile vipaza sauti vya mkononi. Zile kaseti zile
zile cassette, zile kanda ambazo zilikuwa zina waya ndani, unaweka.
unazungusha ndani zile.
Tukaendelea hivyo hivyo, tumepita katika sehemu mbalimbali mjini na vijijini tukihubiri kwa njia hiyo, na hatimaye mpaka leo hii tumeendelea, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba maarifa yanaongezeka. Mpaka leo ya kwamba tuko hapa, dunia yote inatutazama, inatusikiliza. Naweza nikahubiri hapa leo watu wote wakanisikiliza popote walipo. Lakini zamani wakati tumeanza, kidogo ilikuwa ni changamoto hata usafiri. Nakumbuka niliwahi kufanya mkutano mmoja kule Arusha, maeneo ya Umasaini.
Sawa.
Tulipanda kwenye gari ambayo humo ndani tuliwekewa mbuzi nini watu, tukashonwa humo ndani kwa pamoja, na ilikuwa ni gari moja tu, afu ilikuwa kijiji fulani mbali huko kinaitwa Roksale. Ilikuwa ni changamoto kubwa. Kuna nyakati fulani tulienda kijiji fulani huko Kenya ndani ndani, kukawa hakuna usafiri zaidi ya kupanda punda. Kwa hiyo tukapanda punda kwenda kwenye eneo la mkutano. Lakini sasa hivi mambo yamebadilika, karibu kila mahali magari yanafika, kuna pikipiki zinafika. Kwa hiyo ni changamoto nyingi tulizipitia, lakini katika mazingira ya kipindi kile. Na sasa hivi naye pia tunamshukuru Mungu kwa hali ilivyo sasa.
Unapopima watu wa wakati ule, wakati teknolojia ilikuwa ni ndogo, na watu wa sasa ambapo teknolojia imeongezeka, ni wapi ambao ni wepesi wa kupokea injili unapolinganisha makundi haya mawili?
Unajua kila nyakati zina changamoto zake na kila nyakati zina furaha zake pia.
Sawa.
Nyakati zile walikuwepo watu wagumu kupokea injili. Nyakati zile na pia kwa kuna watu wepesi kupokea injili. Yaani nyakati tu zipo na watu ni wale wale. Sema tu nyakati ya zamani tulikuwa tunapeleka injili, na unajua mimi sio wa zamani sana pia.
Ndio.
Ninaongelea mimi zamani yangu ni ya miaka ya 98.
Unaongelea miaka 30, karibu 30. Ni umri wa mtu mzima.
Sawa, ndio zamani yangu. Zamani yangu mimi ni ya miaka ya 98, 99 ndio zamani yangu.
Sawa.
Kuna zamani zaidi ya huko nyuma ya kina Mzee Bulengera.
Yeah.
Kuna zamani zaidi ya kina Mzee Isaac Maiga.
Ndio.
Nadhani hao ndio wanaweza wakawa na experience kubwa ya zamani hizo kuliko zamani ya kwangu hii ya 96, 98 wakati ninaanza.
Yeah.
Nayo pia sawa, kwa kuna changamoto zake za enzi hizo, lakini huwezi ukalinganisha na sasa hivi. Ila upokeaji wa injili wa sasa hivi naona kama umekuwa mwepesi zaidi kuliko ule wa zamani. Kwa sababu sasa hivi njia ya watu kupokea neno imeongezeka.
Ndio.
Yaani ukifungua TV unakutana na neno, ukifungua radio unakutana na neno, ukifungua simu unakutana na neno. Kwa hiyo zamani zile kukutana na neno ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo na ndio maana utaona ya kwamba idadi hata ya makanisa sasa hivi yanaongezeka sana kuliko zamani, kwa sababu ya mazingira yaliyokuwepo zamani na mazingira yaliyopo sasa hivi.
Asante mpenzi mtazamaji wa Magoti TV. Leo tunaye mwinjilisti Japhet Magoti ambaye ni mhubiri wa injili kutoka hapa jijini Mwanza. Amekuwa ni mhubiri ambaye amebariki watu wengi sana wakazi wa Tanzania na nje hata ya Tanzania. Na leo anatupitisha kwenye historia ya maisha yake, alipoanza na hapa alipo sasa. Nahitaji kujua sasa wewe umejikita kwenye vipengele vipi? Maana kwenye injili kuna mambo ya afya, kuna mambo ya kaya na familia, kuna neno kama neno, gospel yenyewe. Wewe umejikita katika maeneo yapi?
Kitu ambacho sijawahi kukifanya ni masomo ya afya.
Ndio.
Ya ndio sijawahi kufanya, lakini masomo mengine Nimewahi kuyafanya. Kwa hiyo nimejikita huko nje na masomo ya afya, ila neno ninahubiri, masomo ya familia ninafundisha, lakini pia masomo ya unabii ninafundisha.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nimejikita huko, sema tu masomo ya afya ndiyo sijawahi kufundisha, ila tu nimeyasikiliza mengi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimejikita sana kwenye neno, na sasa hivi naona kama Mungu ananiita pia kwenye mambo sana ya familia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa hivi naona kama najikita tena zaidi kwenye familia. Ila kwingine huko nimekuwa nafundisha fundisha, ila sana kwenye neno ambao ni doctrine, mafundisho makuu ya kanisa.
Mm.
Nimejikita sana hapo na ndio nimehubiri kwa muda mrefu kwenye maeneo hayo ya doctrines au mafundisho makuu ya kanisa. Hapo ndo nimejikita zaidi.
Asante. Mimi ni mwalimu na mtu ambaye we ni mwalimu.
Na mimi pia ni mwalimu.
Sasa mimi mtu ambaye ni kielelezo au mentor wangu ambaye namuona kama role model ni hayati rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sasa wewe kwenye mambo ya gospel, kwenye mambo ya injili, nani ambaye ni role model wako? Yaani ukimtazama unadhani kwamba njia anayoipitia ni sahihi ambayo unapaswa kama kwa kuwa yani ungepita kama hivyo?
Ni mchungaji Mark Finley.
Mark Finley.
Ya Mark Finley ni mchungaji ambaye ninampenda sana, na pia ninapenda namna ambavyo anamtumikia Mungu.
Mm.
Kwa hiyo role model wangu huwa ni Mark Finley, kwa sababu ni mchungaji lakini pia ni mwinjilisti kama nilivyo mimi tu, na ameni-inspire sana kwa vitu vingi, kwa aina yake ya ufundishaji na kuhubiri, lakini pia visa vyake.
Mark Finley. Ndio. Mm. Mm.
Lakini pia nina wengi, ila wa kwanza kabisa ni Mark Finley.
Mm. Mm.
Lakini pia niko na watu hata hapa Tanzania ambao ninavutiwa sana na the way wanavyomtumikia. Mfano mchungaji Jonas Singo.
Jonas Singo.
Mchungaji Jonas Singo, nje ya kwamba ni rafiki yangu, lakini pia ninapenda sana namna ambavyo anamtumikia Mungu, na ni mchungaji mwenye ubunifu mwingi sana katika kazi ya Mungu.
Ndio. Mm. Mm.
Na historia ya Jonas Singo na ya kwangu havina utofauti sana, kwa sababu mchungaji Jonas Singo alivyoanza, naye pia ameanza akiwa kijana mdogo sana mpaka hapo alipofikia na Mungu ambavyo anazidi kumpeleka.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye huwa ninavutiwa naye sana namna ambavyo anamtumikia Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo mchungaji Singo, hata mchungaji Mbaga, yani ya kwamba nje ya kwamba ni marafiki zangu, ni watu ambao hata umri wetu sio tofauti kubwa sana, lakini ninawapenda sana yani ambavyo wanamtumikia Mungu katika ile namna.
Mm. Mm.
Lakini pia hivi karibuni wameibuka vijana ambao mimi binafsi wanani-inspire, yani wananifanya nifurahie na hata ninawafuatilia kwa namna ambavyo wanamtumikia Mungu.
Mm. Ndio. Mm.
Mmoja anaitwa Fadhili Lubua, ni mwanafunzi sasa hivi tunavyoongea yuko chuo kikuu cha Arusha.
Mm.
Namna ambavyo anamtumikia Mungu, ni watu ambao ninawafuatilia sana, lakini the key role model ni Mark Finley.
Mark Finley.
Ya Mark Finley ninapenda sana utumishi ambao anaufanya, na ukweli huwa ninatamani niwe zaidi yake.
Asante. Nimekusikia mara nyingi ukiwagusia kina mchungaji Singo, Mbaga. Natamani siku moja tuwe na interview tukiwa tumekaa wote watatu, na hisi kuna mambo mengi ambayo mmeyajadili, mmeyafanya mkiwa katika utumishi wa Mungu ambayo ni ya kuvutia.
Yaani kweli kabisa, wale tumekuwa marafiki kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Tumekuwa marafiki kwa muda mrefu sana. Toka mwaka 2005 tumekuwa marafiki.
Sawa.
Kwa hiyo tumeshirikiana mambo mengi, kuna vitu vingi sana in common.
Okay.
Ambavyo tuko nao, vitu ambavyo tunaingiliana nao, Mbaga, Singo na mimi tumekuwa na vitu vingi ni common, lakini pia ni marafiki ambao tumeshatoka kwenye level ya urafiki, hata tumekuwa katika level ya undugu pia.
Sawa sawa.
Ya, kwa sababu mimi nimefika nyumbani kwao Singo, Singo amefika nyumbani kwetu. Unaona, wazazi wetu tunafahamiana nao. Unaona, utafurahia kwamba hata mke wa Singo alikuwa ndio matron wa harusi yangu. Unaona, siku ya harusi yangu wote walikuwepo pale, marafiki zangu Jonas Singo Mbaga, Charles Mdambi.
Ndio.
Kwa hiyo ni watu ambao tuna historia kubwa kidogo katika utumishi huu, na hata changamoto zetu zinafanana. Changamoto anazopitia Singo, anazopitia Mbaga, wakati mwingine zinafanana na zile ambazo mimi nazipitia. Achievements ambazo Singo anazipata, Mbaga anazipata, na mimi zinaenda kufanana. Kwa hiyo tumekuwa hivyo na tunashauriana, tunaonyana, tunaelekezana, tunatiana moyo. Ndio maana mara nyingi unakuta tunafanya hivyo. Kwa hiyo naamini iko siku utatukutanisha wote, na sio mbali, kwa sababu tunategemea kuwa na mkutano ambao tutahubiri wote watatu.
Yeah. Yeah.
Nadhani siku hiyo utapata nafasi ya kutuoji kwa pamoja ili usikie ya Mbaga, ya Singo na ya kwangu pia.
Yeah. Kabla ya hapo mlishawahi kukutana kwenye shughuli ya kuhubiri pamoja wote watatu?
Ya ndio, mara kadhaa tumekutana, mara kadhaa sana.
Okay.
Tumewahi kufanya mkutano kwenye radio inaitwa Morning Star Radio wote watatu.
Wote watatu.
Tumewahi kufanya mkutano wa Injili ya wote watatu, nadhani ni mara mbili, lakini mara nyingi tumekutana tukiwa wawili. Mfano, kuna wakati kuna mkutano ulikuwa unaitwa Uhuru Hatimaye.
Yeah.
Mbaga alikuwa anafundisha masomo ya familia, Singo alikuwa mhubiri mkuu. Lakini kwenye makambi mara nyingi tunakuwa na Mbaga. Mbaga anakuwa mhubiri mkuu, mimi nafundisha labda masomo mengine. Lakini mwaka 2016 tulikuwa kwenye makambi Nairobi, Kenya. Ya kama sija 2016 mimi nilikuwa mhubiri mkuu, Mbaga alikuwa anafundisha masomo mengine.
Amina.
Kwa hiyo kukutana watatu ni mara mbili kwenye radio na kwenye mkutano mmoja wa hadhara, ila kukutana wawili, aidha Singo na Mbaga au Magoti na Singo, Singo na Magoti, hiyo imekuwa ni mara kadhaa, na sana ni kwenye makambi na kwenye mikutano ya hadhara.
Okay. Yeah. Asante. Ya, mpenzi mtazamaji wa Magoti TV, nadhani unazidi kubarikiwa sana na historia hii ya mwinjilisti Magoti na hayo marafiki wake watatu ambao wanaozungumzia mara kwa mara, kwa sababu historia zao na mambo yao kwa ujumla yapo ambayo yanafanana kiutumishi zaidi. Nirudi sasa kwa kipengele kingine. Wigo wako wa kufanya neno la Mungu kwa hapa ndani ya Tanzania na nje ya nchi ukoje?
Namshukuru Mungu sana. Kwanza nimefanikiwa kuhubiri mikoa yote ya Tanzania.
Amen.
Nimehubiri mikoa yote kabisa, yote nimehubiri, na sijahubiri wilaya zote, ila nimehubiri karibia 60% za wilaya za Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo kwa Tanzania hapa mikoa yote Mungu amenipatia nafasi ya kuhubiri. Sehemu nyingine kwa wiki moja, sehemu nyingine kwa wiki mbili, sehemu zingine kwa siku moja, lakini nimefanikiwa kuhubiri Tanzania bara na Tanzania visiwani pia.
Ndio.
Ya, kwa hiyo kwa Tanzania Mungu amenipa wigo wa kuhubiri mikoa yote hii ya Tanzania. Hakuna mkoa ambao sijafika ya kwa kuhubiri.
Ndio. Na nje ya nchi,
Nje ya nchi nimehubiri nchi kadhaa, nimehubiri nchi 26.
ndani ya Afrika,
I mean, nje ya Tanzania nimehubiri nchi 26, lakini sio nje ya Afrika.
nje ya Tanzania. Okay, ndani ya Afrika.
Nchi zote hizo 26 ni ndani ya Afrika.
Ndio.
Ila mwaka huu kwa neema ya Mungu ndio nitaenda Marekani pamoja na Uingereza kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Okay.
Kwa hiyo ndio itakuwa mara yangu ya kwanza kutoka ndani ya bara la Afrika.
Okay.
Yeah.
Katika injili sasa hivi tumeingia injili ya kidijitali ambayo sasa tunahubiri kwa kupitia mitandao ya kijamii, YouTube, Facebook na mitandao mingine ya kijamii. Kwenye mitandao, kwenye hii Magoti TV, Watazamaji wako ni wapi? Ni wa ndani ya Tanzania au wamekuwa scattered dunia nzima?
Kwenye Magoti TV watazamaji naona ni wa dunia nzima, kwa sababu ninapokuwa nikiangalia comment na pia message ambazo watu wanakuwa wananitumia, wakati mwingine mtu anakutumia message ya kwamba mimi niko nchi fulani, nimekutazama kwenye YouTube channel yako ya labda niko nchi fulani, mwingine anakuambia niko mkoa fulani.
Okay.
Kwa hiyo watazamaji wa Magoti TV ni watazamaji wa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Na kupitia hiyo imenikutanisha na watu wengi sana. Niliwahi kushangaa sana. Nilikuwa nchi moja inaitwa Madagascar.
Ndio.
Nikiwa Madagascar tumeenda kuweka mafuta. Sasa nimekaa kwenye gari ya mwenyeji wangu. Tumeenda kuweka mafuta. Hicho kisiwa nilikuwa sijawahi kufika kabisa Madagascar.
Madagascar.
Sasa wakati nimekaa kwenye gari, mafuta yanawekwa. Yule dada aliyekuwa anatuwekea mafuta kwenye gari akanitazama sana. Kisha nikamsalimia, nikamwambia hujambo, nikamsalimia kwa Kiingereza, lakini yule msichana akanisogelea akaniambia, you are Pastor Magoti.
Sawa. Sawa.
Nikashangaa, nikaambia kwamba ya, ni mimi. Akasema ya kwamba mimi ni mtazamaji wako mzuri sana. Tena akaniomba ya kwamba nijitahidi sana niwe na changanya lugha.
Sawa sawa.
Na pia siku moja nikiwa kwenye ndege, ninasafiri, ninatoka Addis Ababa, Ethiopia, nikawa ninaenda Juba, Sudani ya Kusini. Nikiwa kwenye ndege nikakutana na mtu, yeye ni mtu kutoka Khartoum, naye pia akaniambia ya kwamba huwa ananifuatilia, sema tu hajui lugha kwa sababu mara nyingi tunatumia Kiswahili. Ya ndio maana sasa hivi tumemuomba Mungu sana tuwe tunapata mtu mkalimani wa kutafasiri kidogo yale ambayo tunayahubiri kwa Kiswahili kuyapeleka kwa Kiingereza kwa watu wa aina kama hiyo.
Yanaandikwa kwa Kiingereza. Ndio.
Ya, kwa hiyo wigo wa hii Magoti TV imekuwa ni mkubwa na watazamaji wanatoka sehemu tofauti tofauti za nje na ndani ya Tanzania.
Asante. Wasomi wengi waliosoma wenye utaalamu mkubwa sana kama mainjinia, madaktari, maprofesa huwa mara nyingi hawaingii kwenye hii engo ya kumtumikia Mungu kwa upande wa Injili. Na wewe ni msomi ambaye una engineering, lakini umeamua kumtumikia Mungu katika level ya kuhubiri Injili. Nini wito wako kwa wasomi wenzako?
Kwanza utumishi ni wito.
Ndio.
Utumishi ni wito, sio mkumbo. Ya, ni wito, na ni wito ambao Mungu mwenyewe ndiye anauweka ndani ya mtu.
Sawa.
Ya, kama nilivyokuambia historia yangu ya kwamba mimi nimeanza kumtumikia Mungu nikiwa shule ya msingi. Toka nikiwa shule ya msingi wanafunzi walianza kuniita mchungaji.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu alinichagua kama alivyomwambia Yeremia ya kwamba toka tumboni kwa mama yako nilikuchagua. Kwa hiyo nilichaguliwa kumtumikia Mungu. Kwa hiyo katika hatua zangu zote za kusoma nimekuwa mtumishi. Hata tu nitakufurahisha ya kwamba wiki iliyopita nilikuwa Dar es Salaam.
Ndio.
Nilienda kufanya ibada kanisa moja inaitwa Kimara.
Ndio.
Ya, mzee wa kanisa wa pale akasema ya kwamba huyu bwana, mimi nimesoma Pugu sekondari, huyo mzee wa kanisa amesoma Minaki.
Sawa.
Sasa Minaki na Pugu ni jirani.
Ni shule jirani, yes.
Tukiwa kidato cha 6 na cha 5, akawa anasema huyu bwana huyu sidhani kama ataenda mbali, huyu ni mchungaji tu. Kwa hiyo ninachotaka kusema ya kwamba si ya kwamba eti wasomi wengi hawamtumikii Mungu. Hapana. Kwanza kutumika ni wito, lakini pia kumtumikia Mungu kuna upana wake pia. Labda sijajua ulikuwa unamaanisha kuhubiri, lakini wasomi wengi wanamtumikia Mungu, wengi sana.
Nilikuwa na maana ya kuhubiri.
Kusimama kwenye platform, kusimama kwenye jukwaa na kuhubiri. Sasa hiyo ni karama au ni kipawa ambacho Mungu anakiweka ndani ya mtu.
Sawa.
Ya, lakini mimi ninachokifahamu ni kwamba wasomi wengi wanamtumikia Mungu kwa njia ya elimu zao, wengine Wengine wanamtumikia Mungu kwa njia ya pesa zao, wengine wanamtumikia Mungu kwa njia ya mbalimbali.
Ndio.
Ila sasa kusimama kuhubiri, hiyo siwezi kuwasemea kwa sababu hicho ni kipawa ambacho Mungu anakiweka ndani ya mtu. Lakini pia tuna wasomi wengi ambao wanafanya hivyo pia.
Ndio.
Kuna engineer anaitwa Fizz Henry.
Yeah.
Fizz Henry ni mwinjilisti lakini ni engineer na anamtumikia Mungu kwa namna kubwa sana.
Ndio.
Lakini kuna madaktari, mfano kuna daktari anaitwa Dr. Sabato, ni mzee wa kanisa la Mwenge, ni daktari bingwa pale Muhimbili, lakini ni mhubiri wa Injili.
Ndio.
Ni daktari bingwa lakini ni mhubiri wa Injili, na ni mhubiri mkubwa kabisa ambaye ukimsikia mpaka mwenyewe unasema huyu mtu Mungu amempa kitu kikubwa sana ndani yake.
Sawa.
Kwa hiyo kuna mifano pia ya wasomi wengi ambao wanamtumikia Mungu.
Yeah, tunahitaji kufahamu kwamba nini mikakati yako kiinjili, tukizingatia kwamba sasa hivi teknolojia imekuwa sana katika dunia nzima. Nini mikakati yako sasa kufikia ulimwengu?
Mikakati ipo mingi, lakini kikubwa sana ni kumuomba Mungu atusaidie kwanza, atuongezee nguvu ya kumtumikia na atuongezee unyenyekevu pia.
Ndio.
Mikakati ni mingi ambayo tumejiwekea. Kwanza kabisa tunahitaji tutumie hii platform ya technology kwenda mbali zaidi. Sasa hivi bado tunasuasua kidogo kwa sababu ya ukosefu wa vifaa, ila tunataka tutumie hii platform ya technology kwenda mbali zaidi. Lakini pia tunatamani kuhubiri mikutano mingi sana ya hadhara, mikutano mingi ya hadhara ya kuwafikia watu na watu wengi kumpokea Yesu.
Sawa.
Kwa hiyo tuna hiyo mikakati, hatuwezi kuisema yote hapa, lakini iko mingi ambayo tumejiwekea, ambayo tunaomba Mungu atusaidie tuweze kuitimiza.
Sawa. Ndio, mpenzi mtazamaji wa Magoti TV, ni kushukuru sana kwa jinsi ambavyo umetoa muda wako unaendelea kutufuatilia jinsi ambavyo tunajaribu kuzungumza kupitia historia hii ya mwinjilisti Magoti, jinsi gani ameanza safari yake kutumikia Mungu na sasa yuko katika hatua gani. Nije sasa kwako kwamba kwa sasa tunahitaji kuona ni jinsi gani mtazamaji anayetazama kwa sasa anaweza akakupata, maana wahubiri wengi ambao wa level yako kuwapata, mtu anaweza akadhani kwamba haiwezekani. Labda ungemwambia mtazamaji kwamba unapatikana namna gani, na angehitaji labda kukualika kwenye kanisa lake au mahali popote, iwe Tanzania iwe nje ya Tanzania, unapatikana kwa namna gani?
Kwanza nataka nitoe hiyo kitu ambayo watu wengi wako nayo ya kwamba kumpata mhubiri wa aina yangu ni ngumu. Hapana, hata kuna msichana mmoja alinipigia simu akasema nilikuwa napiga huku ninabahatisha, yani nina hofu ya kwamba hivi kweli ataipokea, alafu nikaipokea.
Ndio.
Alishangaa sana.
Ndio.
Kanisa letu la Waadventista wa Sabato ni kanisa zuri sana, lina utaratibu tu wa kumpata mhubiri au kumpata mtumishi. Walioko ndani ya kanisa wanafahamu, na mimi sio mgumu kupatikana kama ambavyo watu wengi wanavyofikiria, na sidhani kama kuna mhubiri ni very difficult to meet him or her. Kama tu atafata zile taratibu za kanisa zilizopo, unampata mhubiri. Na sisi ni watumishi wa Mungu, hatuna ukubwa wowote, hatuna gharama zozote. Mkubwa ni Yesu tunayemtumikia. Kwa hiyo kunipata mimi au kumpata mhubiri yeyote ambaye unampenda, nadhani ukifuata tu zile taratibu za kanisa unampata, na watu watoe hiyo dhana. Na kweli imewasumbua watu wengi sana ya kwamba kumpata fulani ni ngumu. Mimi nimewahi kukutana na mtu mmoja akaniambia, oh bwana, ukitaka kumuita Magoti au kumuita mhubiri fulani lazima ujipange, uwe na tiketi ya ndege, uwe na tiketi ya ndege, uandae hoteli nzuri ya kifahari, sijui lazima ufanye nini.
Ndio.
Ni maneno tu ambayo watu wanayaongea. Sisi ni watumishi.
Ndio.
Na popote na Yesu tutakwenda. Kwa hiyo wale ambao wamefanikiwa kunialika kwenye makanisa yao, nadhani wameshuhudia ya kwamba hakuna gharama kubwa kama ambayo watu wanaifikiria. Ni ile tu kufuata taratibu zilizowekwa na kanisa za kumpata mhubiri, basi unampata na anakuja kumtumikia Mungu sawasawa na Mungu atakavyokuwa amehitaji wakati huo.
Asante. Mawasiliano yako, labda watu wanahitaji wakupigie kwa namna gani? Labda mtazamaji anahitaji apate hayo mawasiliano kwa njia ya maombi na mambo mengine ya kiroho.
Changamoto ni moja, nitawapa namba ya simu, ila ukweli ni kwamba ninapigiwa simu sana sana.
Ndio. Ndio.
Fikiria tu hapa tulipo tumekaa, mimi na wewe hapa tu tumekaa kwenye hiki kipindi, ninajaribu kuangalia simu ambazo zinaingia, mpaka sasa hivi zimeshaingia simu karibia 40.
Ndio. Yeah. Ndio.
Unaona eh?
Sawa.
Sasa fikiria sasa uanze kuzipokea. Na hiyo pia ni jibu kwa baadhi ya watu.
Ndio.
Nasema ya kwamba hawa wahubiri bwana hawawezi kupokea simu na nini. Kwa siku unapigiwa simu 400.
Simu 400.
Unaona eh? Messages zinaingia kwenye Facebook, kwenye nini. Hebu hata kama ni wewe, pokea simu 400 na kila mmoja uongee naye, au tuseme simu 200 na kila mtu uongee naye kwa dakika 2, ni dakika 800 au dakika 400.
Ni ngumu. Ni ngumu.
Utashindwa kufanya hata mambo mengine.
Ni kweli.
Unaona? Kwa hiyo mara nyingi hata namba yangu nikiwapatia leo, ni vizuri utume ujumbe. Ujumbe ni rahisi mtu kukujibu, kwa sababu kuna wakati nitakuwa labda niko safarini, nitakuwa ninapitia ninajibu message. Kuna wakati labda nimepumzika ninajibu message. Lakini kunipata mimi, kwa wale mlioko Tanzania, unaweza kutumia namba hii ya 0764 062976, 0764 062976. Hii ni namba ambayo inatumika kwenye WhatsApp, lakini pia inatumika katika kupiga. Na ukiona nimeshindwa kupokea, labda niko kwenye huduma ninaombea watu au ninahubiri au niko kwenye mahojiano kama hivi ambavyo unanioji, unaweza ukaandika tu ujumbe wako. Lakini pia kuna namba nimeisajili ya Kenya, na pia nimesajili namba ya MTN kwa nchi ya Rwanda pamoja na Uganda, ambao wanaweza wakaitumia. Kwa wale wa Kenya mnaweza mkatumia namba hii ya Safaricom ya 0713 30 72 22, 0713 30 72 22. Namba ya MTN sijaikariri, lakini wale ambao mnafuatilia kwenye page yangu Facebook utanipata, naitwa Japhet Magoti kwenye Facebook. Kwenye Instagram utanipata Magoti Japhet. Kwenye TikTok utanipata naitwa Magoti Japhet Vero, Magoti Japhet Vero kwenye TikTok.
TikTok.
Lakini pia kwenye Instagram vile vile na kwenye Twitter ni Japhet Magoti. Huko kote tunaweza tukawasiliana.
Neno la mwisho tunapokuwa tukihitimisha hii sehemu ya kwanza ya Magoti ni Nani kwa mtazamaji.
Yesu anakuja. Tunaishi katika nyakati za hatari, tunaishi katika nyakati za mwisho. Kuja kwa Yesu kumekaribia sana. Kwa hiyo mimi pamoja na wewe ninakuomba tujiweke tayari kumsubiri mwana kondoo ajaye, ambaye ameenda kutuandalia makao na hivi karibuni atakuja tena. Tuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Dunia hii imekuwa na changamoto nyingi, usikubali changamoto zikutawale. Yuko Yesu ambaye ana majibu ya kila kitu. Lakini pia katika siku hizi za mwisho kumekuwa na matapeli, kumekuwa na manabii wengi wa uongo. Jihadhari na hao pia. Muamini Mungu tu. Uzuri Mungu wetu yeye ni mwema, ni Mungu aliyejaa huruma, upendo na amani. Atakusikia popote umuitapo. Mungu wetu anatazama nia ya moyo wa mtu. Usihangaike na waganga, usihangaike na manabii wengi wa uongo ambao wamejitokeza leo. Kuwa mkamilifu tu na utauona mkono wa Bwana.
Matatizo yapo, lakini yana mwisho. Wazungu wanasema cheni. Kwa Mungu yote yanawezekana. Jipe moyo, ushindi ni hakika. Mungu akubariki sana.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Magoti TV, nikushukuru sana kwa kutoa muda wako kufuatilia mazungumzo haya makini kabisa kumfahamu Magoti ni nani. Japhet Magoti mwinjilisti ambaye vile vile ni mkurugenzi wa Magoti TV. Kwa siku ya leo tumekuwa naye hapa na amezungumza mengi kumhusu. Naamini kupitia maelezo hayo umebarikiwa sana na umeweza kupata vitu fulani fulani ambavyo Mungu ana makusudi na watu wake. Mimi ni mtangazaji wako Ezra Nyamoha, Magoti TV, ambaye nimekuwa nikiendesha mahojiano haya rasmi. Sasa tunapokuwa tunahitimisha kipindi hiki, mwinjilisti, ni kupatia dakika kama moja au mbili kwa ajili ya maombi mafupi kumwombea mtazamaji.
Mpendwa mtazamaji, kabla sijakuombea, siku ya kesho tutakuwa tunaanza mkutano wa Injili ndani ya kanisa la Nyakato jijini Mwanza, lakini pia tutakuwa tunafanya mkutano wa Injili ndani ya kanisa la Buhongwa. Buhongwa tutakuwa asubuhi na Nyakato tutakuwa jioni. Endelea kutazama Magoti TV, lakini pia uwashirikishe na wenzako TV hii ambayo dhumuni lake kubwa ni neno la Mungu. Basi hapo hapo ulipo, hebu tuamini na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Asante kwa mpendwa huyu ambaye ametenga muda wake kusikiliza na kufahamu Magoti ni nani. Ninaamini ya kwamba kupitia mahojiano haya kuna mambo mengi ameelewa, lakini kikubwa tusaidie kukujua wewe zaidi kuliko kumjua Japhet Magoti, kwa sababu kuna heri kukujua wewe, ndiyo kuna chanzo cha kila baraka na